Wafula Chebukati alikuwa mada kuu wakati wa matokeo ya urais uchaguzi mkuu wa Kenya uliofanyika mwaka 2022. Samuel Kivuitu ni jina lililojadiliwa kwa hisia kali baada ya matokeo ya uchaguzi mkuu wa Kenya ya mwaka 2007. Wote wamefariki dunia Februari. Sababu ya vifo vyao ni shambulizi la moyo, yaani cardiac arrest. Chebukati na Kivuitu wote wameugua maradhi ya saratani kwa muda mrefu kabla ya kupatwa na shambulio la moyo lililokatisha uhai wao. Chebukati tarehe yake ya umauti ni Februari 20, 2025, wakati Kivuitu alitangazwa kufariki dunia Februari 25, 2013. Mbali na uhusika wake kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya mwaka 2022, Chebukati pia alikuwa mada ya uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2017. Chebukati na Kivuitu waliongoza tume za uchaguzi za Kenya ndani ya miongo miwili iliyopita, na nyakati zote walipoibuka mgogoro wa kiuchaguzi, majina hayo yalikuwa katikati ya taswira. Kivuitu aliugua saratani ya koo kwenye sanduku la sauti, yani laryngeal cancer. Upande wa Chebukati, familia yake ilitoa taarifa kwamba alisumbuliwa na maradhi ya saratani ya ubongo na alifanyiwa upasuaji mara mbili nchini Ujerumani kuondoa uvimbe kwenye ubongo. Alipokuwa hai, Kivuitu alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya ECK na aliongoza nchi hiyo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 1997, 2002 na mwaka 2007. Vilevile, Kivuitu alikuwa mwenyekiti wa ECK aliyesimamia kura za maoni za katiba, yani referendum, mwaka 2005. Kivuitu alikuwa mlalamikiwa wa uharibifu wa uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 uliomuidhinisha rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi kuendelea na urais kwa muhula wake wa mwisho, na Kivuitu alitupiwa kila lawama kutokana na vifo vya Wakenya zaidi ya 1,000 vilivyosababishwa na vurugu za kumtangaza Mwai Kibaki kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa muhula wa pili dhidi ya Raila Odinga. Chebukati alikuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ya Kenya wakati wa uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2017 ambao ulishuhudiwa kwa mara ya kwanza matokeo yake ya urais yakibatilishwa na Mahakama Kuu ya Kenya, hivyo uchaguzi wa urais kurudiwa tena. Uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2022, Chebukati alikuwa mwenyekiti aliyeongoza tume ya IEBC ambayo ilikuwa na mgawanyiko mkubwa. Makamishna wanne wa IEBC walipinga matokeo ya urais ambayo Chebukati aliyatangaza. Makamishna hao walimtuhumu Chebukati kupika matokeo kivyake vyake. Matokeo hayo yaliyotangazwa na Chebukati mwaka 2022 ndiyo yaliyompa ushindi William Ruto dhidi ya Raila, hivyo kuibua tamthilia ya kisiasa ambayo iliinyima Kenya utulivu wa kisiasa kwa takribani miaka miwili. Wafuasi wa Raila walimtuhumu Chebukati kuwa alihongwa na Ruto. Machi 8, 2025, mwili wa Chebukati unatarajiwa kuhifadhiwa kaburini kwenye kijiji cha Sabata, Kitale, kaunti ya Trans Nzoia nchini Kenya. Kifo chake kimetokea ikiwa imepita miaka miwili, miezi 6 na siku 5 tangu alipomtangaza Rais Ruto kuwa mshindi wa kiti cha urais hapo Agosti 15, 2022. Machi 9, 2013, Kivuitu alimpumzishwa kaburini kijijini kwao Mayuni, jimbo la Mwala, kaunti ya Machakos nchini Kenya, na kifo chake kilitokea ikiwa imepita miaka 5, mwezi mmoja na siku 26 tangu alipomtangaza Kibaki kuwa mshindi wa kiti cha urais baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Kivuitu alimtangaza Kibaki kushinda muhula wa pili Disemba 30, 2027 2007. Kivuitu baada ya kuondoka ofisini ECK alikaa miaka 4, miezi 2 na siku 9 kabla ya kufikwa na umauti, huku upande wa Chebukati tangu alipoondoka IEBC aliishi miaka 2, mwezi mmoja na siku 3 kisha alivuta pumzi ya mwisho. Wakati umauti yanamfika, Kivuitu alikuwa na umri unaokadiriwa kufikia miaka 74, wakati Chebukati amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 63, miezi 2 na siku 1. Kila mmoja sababu ya kifo chake inahusishwa na uamuzi wake alipokuwa anaongoza tume ya uchaguzi. Tangu Chebukati atangazwe kuwa mwenda zake, watoa maoni ambao hawakuridhishwa na uamuzi wake wa kumtangaza Ruto kuwa mshindi wa kiti cha urais wamekuwa wakidai kwamba kifo cha mwenyekiti huyo wa zamani wa IEBC kimetokana na vilio vyao ambavyo wamevipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Watoa maoni hao kwa mfululizo wamekuwa wakioanisha vifo vya Chebukati na Kivuitu kuwa vilitokea muda mfupi baada ya kuharibu uchaguzi, na wanajaribu kujenga taswira kwamba vifo vyao vimeharakishwa na manung'uniko ya waliodhulumiwa uchaguzi. Vifo vya Chebukati na Kivuitu pamoja na maoni yanayotolewa yanatoa mafunzo mawili ya kimsingi. Mosi ni kuwa baada ya kifo chako watu watakujadili kwa namna ambavyo uligusa maisha yao. Walioguswa upande hasi wanamsimanga Chebukati tangu kifo chake kilipotangazwa.
Waliofurahishwa na msimamo wa Chebukati kumtangaza Ruto kuwa mshindi wa kiti cha urais, wao maoni yao ni chanya. Wanamtambulisha kuwa ni shujaa, mzalendo na jasiri aliyetenda haki kipindi chote alichokuwa mwenyekiti wa IEBC, hususan aliposimama kidete uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2022. Somo la pili ni kuwa baada ya kifo watu wataunganisha mifano na matukio ili kusherehekea yaliyomo kwenye vifua vyao. Kifo cha Chebukati kimeifanya jina la Kivuitu lirejee kwa kishindo kwenye uso wa jamii na vyombo vya habari, na vinalinganishwa kwa namna ambavyo kuna watu wanajaribu kufurahia ama kusherehesha hisia zao. Walioumizwa na uamuzi wa Kivuitu kumtangaza Kibaki kuwa rais wa Kenya kwa muhula wa pili Disemba 30, 2007, kisha wakateswa na Chebukati alivyotangaza matokeo yenye utata uchaguzi mkuu wa Kenya 2017 na 22, wamepata jambo la kupoza nyoyo zao. Wanaona maombi yao na vilio sasa vimepatiwa majibu. Ukweli ambao unabaki ni huu: mwisho wa kila mwanadamu ni hesabu kwenye vitabu. Kwa kila aliyeumbwa kwa udongo, Mungu huamua kumchukua kila mja kwa wakati wake. Vyovyote vile ambavyo watu watajaribu kufananisha vifo vya Chebukati na Kivuitu, jambo lisilopingika ni moja: kila nafsi itaonja mauti. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ulimwenguni. Jina langu ni Mgongo Kaitira.